Ya habari. Tunaendelea na somo letu kutawala vifaa vyako vya mziki, kanuni za msingi. I promise you guys, ukinifuatilia kwenye channel hii lazima utakuwa the best na utapata sound ambayo ni nzuri na bora zaidi. Na leo hii tunaendelea bado kuangalia kanuni za msingi, lakini nataka tufungue chapter nyingine hapa. Tutaangalia hasa kuhusiana na analog mixer. Tunasema analog mixer. Na hii itakujengea msingi utakapoenda kwenye upande wa digital, itakuwa rahisi ukipata msingi huu ambao nakupa. Na analog mixer ambayo tunaongea audio mixer, au kwa jina ambalo jina la general unasema audio mixer, au wengine wanaita soundboard, sound desk, sound console. Ukisikia hayo majina yote ina maana the same, kwa hiyo isikupe shida. Tunaposema audio mixer kwa Kiswahili tunasema kichanganya sauti. Najua neno mixer wanafahamu sana wale ambao ni wafugaji, wengi wanajua vile vyakula ambavyo vya mifugo huwa wanavichanganya kwenye hiki kichanganya chakula, kichanganyio ambayo ni mixer. Kwa unapochanganya vile vyakula, hawachanganyi tu kasema kwamba wanaleta labda wanga, protini, wanaweka tu kwa kiwango chochote kile. Wanathibiti pia viwango vya uwiano wa vile vyakula, kama ni protini kiasi fulani, asilimia fulani, lakini pia wanga asilimia fulani. Kwa the same dhana and the same concept kwenye upande wa muziki ni hivyo hivyo kadhalika. Ndio maana tuna sauti tofauti tofauti. Kuna sauti za waimbaji za kaziita labda protini, kuna kick drum, kuna ile drum set inakuwa na hi hat, ina tom, ina kick drum, vitu kama hivyo. Lakini pia kuna vifaa vingine, kinanda, yes, kuna keyboards zipo kule. Hivyo ni vifaa, kuna magitaa yapo pale. Kwa hivyo vyote hivyo tunachanganya sauti zenye masafa tofauti tofauti na zenye milio tofauti tofauti. Kwa hiyo maana yake tunaweza kusema kwamba kazi ya msingi ya mixer ni kuchanganya, lakini zipo kazi nyingine nyingi zaidi ambazo tunaweza kuzifanya kwenye mixer. Nazo ni kudhibiti sauti zinazoingia kwenye zile mixer, lakini pia kuzielekeza zile sauti zile mixer. Kwa hiyo tunasema kwamba basically mixer ina kazi kubwa tatu. Ina kazi ya kwanza ni kuchanganya, lakini ya pili, kazi kubwa ya pili ni kudhibiti sauti ambazo zimeingia, ya tatu ni kuelekeza sauti ambazo zimeingia. Now let's go to the basics kabisa ya mixer. Mixer yetu ambayo ni very basic, tunaweza kuiona kwa style hii ya kwamba hizi sehemu za input ya mixer, right? Mixer nyingi unaingiza input ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Inaweza kama ni vocal, channel kadhaa, lakini nyingine kama ni mic za drum, nyingine ni keyboard, nyingine ni magitaa, right? Zote zinaingia kwenye mixer, zinachanganywa, alafu zinatoka output kama hivi. Na sasa tukija tukiangalia hapo, tuangalie mixer nyingi ambazo za analog watu wengi sana wanatumia huko mjini. Mixer nyingi zinakuwepo zina channel kadhaa zipo hapa. Nyingine channel 16, 8, 16, 24, 32. So nimesema kwa hapa mfano kwamba ni channel tu 8 ambayo ina group pia functions. Sasa hizi zinazoona 1 mpaka 8 tunaziita channel strip. Channel strip inaanzia hapa mpaka kwenye upande wa hizi fader. Kwa zina channel ngapi? Channel 8, zina group lakini pia zina master section. Kwa basically mixer imegawanyika maeneo makubwa mawili, na upande wa input, lakini pia na upande wa pili ni upande ule wa nini? Upande wa output. Nimejaribu kidogo kusimplify namna ambavyo mtiririko wa sauti ulivyo kwa kuchorea hii michoro. Napochora pa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, hizi manake ndio channel ambazo ndio hizi hapa nazokuonyesha. These are the channels, right? These are the channel ambazo ndio hizi hapa. Sasa kwenye hii mixer kwa mfano hapo unaweza ukaamua kuanzia channel ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Labda hii yote ukasema hii nitaweka mic ya drum itaanzia 1, 2, 3, 4. Mic ya drum hapa tuseme drum. Maana yake itakuwa labda kick drum, labda kuna zile snare, kuna rack, kuna tom, yes, kuna zile hi hat zitaingia labda lese hapa. Zitakuwa control na group A. Hii ni group A. Hii ni group A. Kwa hiyo hapo kwenye group A kazi yake manake kazi ya group ina control drum nzima. Kwa in case labda mfano kwenye tukio lako umegundua kwamba drum ina sauti kubwa zaidi, imefunika sauti za vocal. Ina maana unakwenda tu kwenye group ya drum uliyo assign hapa, unapunguza ile volume. Moja kwa moja inapunguza volume. Hasa mixer nyingine ambazo kidogo ni za kisasa za juu zaidi, kwenye upande wa group hapo unaweza ka apply equalizer, uka apply nini, uka apply compressions. Kwa hiyo ukafanya vitu vingi, kwa sababu hii tayari ni njia kamili unaweza ukaifanyia kazi. Au tunasema kitaalam hii hapa ni bus. Unaposema bus, chukua concept ya basi. Ni kama mabasi unayoona yanabeba abiria, right? Bus kazi yake na collect zile channel strips. Kwa mfano kija ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, Zikiungana pamoja, ile njia ya connect pamoja tunaziita bus kitaalamu, right? Kwa hapa tuseme na group A na hapa group B. Group B labda tuseme hapa pamezika wale mic zote ambazo waimbaji, wale waimbaji wanaimbia nyuma wale. Wanaita backing vocal. Wale ambao wanaongozwa na solo, ina maana zile mic zote kama ni nne, ni ngapi unaleta bai inakuwa group ngapi? Group B. Kwa hiyo kwenye group B hapa maana yake ikitokea tatizo lolote, mic labda zile za nyuma zote sauti ni kubwa, inafunika solo au inafunika vifaa na nini, basi unakwenda tu hapo unashusha volume yao pia kidogo, unashusha volume ili kuruhusu vyombo vingine viweze kusikika. Kwa mtaalam kwenye mixer aishi tu kuchanganya, anaishia pia kubalance, kucontrol, lakini pia kuweza kuelekeza. Okay, fine. Sasa nao nataka nikuonyeshe hii concept ni ya muhimu sana uweze kuifahamu hii concept. Na mimi nimeamua tu kuchorea kwamba mtiririko huu wa sauti kwa kutumia tu maana yake signal flow. Mtiririko wa sauti kwa Kiingereza sema a signal flow. Hii ni nimesimplify, nimerahisisha kweli kweli. Maana yake kenda kwenye zile ambazo sema schematic diagram ziko complex kidogo. Lakini unapofahamu hii dhana hii ndio inakupa msingi wote wa bodi ya kila aina ya upande wa mixer. Itakupa msingi mkubwa. Sauti inapoingia hapa, tuseme hii ni sehemu ya input. Inaweza kuwa ni mic, inaweza kuwa ni line level au mic level, inaingilia hapa kwenye upande wa mic, right? Ikija hapa inakuja kwenye kitu cha high pass filter. High pass filter, high pass, high manake inaruhusu masafa yale ambayo ni ya juu, masafa ya juu labda kuanzia 100 au kuanzia 80 hertz kupanda juu, lakini inaacha yale masafa ambayo ni ya chini. Neno filter maana yake ni kichujio, kama unafahamu vichujio vya nazi au vichujio vya chai ya rangi. Unapoweka chai ya rangi pale, majani ya chai unachuja, ina maana yake unaruhusu yale matundu yanadaimisha ruhusu aina fulani ya chembe chembe zipite. Kwa kadhalika hapa manake kwenye kichujio hiki ambacho filter au kichujio kwa Kiswahili ina maana kinaruhusu tu masafa ya filter ya high frequency yaende, yale mengine yasiende. Huu upande wa insert hapa ni sehemu ambapo unaingiza labda let's say kwamba dynamic processor. Ukisema dynamic processor hapa maana yake namaanisha kwamba gate au namaanisha compressor. Ndio sehemu ambapo hapa inawekwa. Tutakuja kuona baadaye tutakapokuja kuzungumza kila kipengele kimoja kimoja, right? Na baada hapo tunaingia kwenye equalizer. Equalizer hapa kazi yake inarekebisha yale majibu ya masafa. Kwa mfano mic labda umetumia mic ulionunua umegundua kwamba inaongeza bass kidogo. Kwa hapa ndipo mahali pazuri pa kurekebisha. Au drum yako inapotoa masafa yake haitoi aina kick ya kutosha, unaweza kaenda kwenye bass kidogo hapo kaongeza. Hii ni upande ambapo una adjust volume za makundi ya masafa mbalimbali kwenye ule wigo ambao binadamu anasikia kuanzia 20 hertz mpaka 20,000. Ikitoka hapa naingia kwenye fader. Fader ni ile sehemu ya kuongeza volume au kupunguza volume. Inakuja upande wa pan, alafu inakuja upande wa routing switch. Tunasema routing switch maana yake ni sehemu ambapo unachagua hii sauti yako routing switch iende wapi. Hapa ndio mahali ambapo unapochagua. Ukiwa kwenye routing switch hapa unaweza ukasema kwamba mimi nataka sauti yangu kwanza, hii channel yangu hii imechukua mfano tu wa channel moja. Kuanzia hapa mpaka hapa ni channel moja. Kwa hiyo imechukua sample ya channel moja ili nikuonyeshe sauti yake kutoka hapa mpaka hapa. Sasa kwenye routing switch unaweza kaamua ukachagua, mimi nataka sauti yangu niipeleke kwenye group. Sawa eh? Nikipeleka kwenye group pale, then niunganishe channel ya kwanza, ya pili, ya tatu, niweke kote kwenye kundi moja, ni control, alafu ndio niipeleke kwenye upande wa main mix, yes. Na sasa kwamba mimi kwenye switch hapa kasema kwamba channel hii nataka iende kwanza kwenye subgroup, ikitoka kwenye subgroup iende kwenye mix fader. Mix fader ni ile fader ile ambayo inaongeza volume ya mwisho kabisa, ambayo inaruhusu sauti yako iende kwenye speaker sasa zile kubwa ambazo unasikiliza kwenye tukio, au tunaita FOH. FOH maana yake inaitwa front of house, au kwa Kiswahili mbele ya nyumba, mbele ya nyumba. Sasa mbele ya nyumba kidogo ni Kiswahili ambacho kidogo ni kama ni kigumu kidogo, lakini kwa kwenye stage ina maana kwamba zile speaker ambazo zinatazama hadhira yako au wale watu ambao wanasikiliza wako kwenye tukio lako ndio tunaita kwamba FOH. Sasa unaweza ukaamua okay fine, ina maana kwamba hii sauti iende hapa kwenye subgroup, iende kwenye nini, ije kwenye nini, kwenye fader. Lakini pia unaweza kusema hapana, no, mimi nataka channel yangu sitaki ipite kwenye group lolote, nataka itoke kwenye channel moja kwa moja iende kwenye main mix, kwenye feeder hapa. Kwa hiyo itapita kwenye subgroup, kwa maana yake inapita upande hapa, inakuja kwenye mix out. Kwenye mix out hapa pana ngapi? Inaenda moja kwa moja. Sasa kama itapita kwenye subgroup yako, ikija hapa mixer nyingi ambazo kidogo za kisasa Pia zinakuwa zina sehemu connection, unaweza ukaamua ukatoa output, labda kama ile group ni kwa ajili ya drum set nzima, ile kundi zima la drum, ukatoa output yake ukarekodi hapa kwenye rekoda yako. Au kama ni group kwa ajili ya wale waimbiaji wa nyuma, pia unaweza kuweka kwenye subgroup hapo ukatoa kwa ajili ya jambo hilo. Sasa namalizia concept ya mwisho kwenye mtiririko ambayo sikuelezea. Kuna kitu inaitwa aux pre na aux post. Sasa aux, ukishaona tu neno aux pre, wengine wanakuwa aux pre maana yake ni kabla ya fader, kabla ile volume. Ina maana kabla ya volume hapa ndio inakuwa aux pre, maana yake ni kwa katikati ya fader na katikati ya EQ, ambaye aux pre yako inatoka hapa inakuja kuna male aux master ambaye ina control hii iko upande wa output, alafu then inatoka kwenda nje. Ikienda nje inaweza kusema sasa inaenda kwenye monitor au equalizer monitor, kwenye amplifier monitor, na kwenye speaker za monitor, something like that. Au okay, au kwenye vifaa vingine kama reverb na delay. Lakini kuna nyingine inakuwa ni aux post. Aux post inakuwa baada ya fader. Ina maana kwamba ikiwa aux pre, maana yake hii fader yako haiwezi kuaffect chochote, hata kama volume ikiwa juu bado haiathiri, au ikiwa chini ukiweka kabisa bado itaenda tu nje. Lakini ikiwa ni aux post, hii fader yako ikiwa juu ita affect hii aux post, na ikiwa chini pia naye itazuia sauti kutoka kwenye aux post ambayo inaweza kaenda exactly pia kwenye nje, pia inaweza katolewa upande wa nje kwenye vifaa ambavyo ni vya nje. Kwa hiyo niseme guys, unapofahamu hii concept sasa, ina maana unaondoka kwenye maisha yako ya kubahatisha. Ni muhimu sana ukajua kwamba zile button unazobonyeza kwenye ile mixer yako, uwe na logic kwamba kule ndani ya mixer hivi ule mtiririko unakwenda vipi, kwa sababu usipojua sasa, ukija ukaenda kwenye upande wa digital mixer utakuwa unahamisha. Unaweza kaamua ile aux ikarudi mwanzoni kaipeleka sehemu fulani, yani kuna vitu fulani ambavyo unahamisha logics, haitakuwa kama hivi kwenye upande wa analog. Kwa hiyo ndio maana nikasema hivi kwamba nimekupa kitu ambacho tunaita kitaalamu, nimekupa ufunguo. That is the key to understand namna ambayo kuelewa namna ambavyo mixer inafanya kazi. Mpaka hapa mimi niseme tu kwamba nimefika mwisho wa kipindi hiki. Labda kwa ufupi ni kuombe kwamba subscribe kwenye YouTube channel hii, kwa sababu kipindi hiki nitajitahidi sasa kuposti nyingi nyingi zaidi pia, ili kwamba ninapoziingiza tu kwenye YouTube wewe uweze kuona. Bonyeza kitufe cha subscribe hapo ili uweze kupata hizi taarifa. Lakini pia kingine ni kuombe pia uweze kushare na wadau mbalimbali ambao wako kwenye upande huu wa muziki, maana lengo langu kubwa pia natamani pia maarifa hayo waweze kuwafikia watu wengi zaidi. Na mpaka hapa nikutakie siku njema, tuonane tena kipindi kingine. See you guys.